Hapa bado tena mmekuja muda ambao hakuna baridi. Unaona hao huku wamekaa wako chonjo wala hawajikunji. Sakina, tunashukuru pia kwa uwepo wenu leo, tunaendelea kubarikiwa na nyinyi. Nafikiri mngeanza hivi tangu tumeanza kambi, mambo yangekuwa mazuri sana. Mlinga sijawaona ila namuona mzee Goodluck. Sasa huku unakoenda, kwa sababu mzee Goodluck ni mzee wangu na mudu, tamuita aimbe peke yake. Na mama nimemwona mahali fulani, mtu fulani hapa, kama sikosei, ni mwimbaji wa Sakina Lecho, sijui kama yupo. Barikiwa sana. Huyo ni schoolmate wangu, nimesoma naye. Nafikiri kama tulikuwa tumepishana mwaka mmoja, lakini pia alikuwa mshiriki mwenzangu Makoko. Barikiwa sana, nimefurahi sana kukuona, maana ni muda mrefu, nafikiri over 10 years hatujaonana mpaka leo. Mungu akubariki sana Lecho. Na niwakaribishe sasa katika vipindi hivi vya washa kwa wakati huu, na leo tutakuwa na mada inayosema shinda hofu na mashaka. Halo? Hofu na nini? Na mashaka. Hofu ama mashaka si jambo ambalo linaonekana kuwa geni sana kwenye masikio ya wengi wetu. Halo? Si jambo linaloonekana kuwa jambo la ambalo ni geni sana. Tunaishi kwenye kipindi ambacho dunia imesongwa na mambo mengi. Watu wanaishi wakiwa na mifadhaiko mingi, changamoto za maisha, magonjwa, hali ngumu ya kiuchumi, mahusiano. Kwa hiyo hofu na mashaka vimetanda kwenye maisha ya wengi. Na jambo la kushangaza ni hili kwamba hata kipindi hiki utashangaa kwamba namba ya vijana wanaofariki, wanaokufa ni kubwa zaidi kuliko namba ya wazee. Halo? Hali imebadilika, vijana wanakimbizana na maisha na kuhakikisha kwamba maokoto yanazingatiwa na yanapatikana kweli kweli. Sasa hapo kwenye kamchakato kama maokoto na kukimbizana na maisha, usipokuwa sawa unaweza ukajikuta kwenye kundi hili la kuwa na msongo mkubwa wa mawazo. Halo? Sasa hofu imepelekea watu wengi kupoteza maisha. Hofu imepelekea watu wengi kupoteza ndoa. Hofu imepelekea watu wengi kupoteza mahusiano. Hofu imepelekea watu wengi kupoteza kazi. Hofu na mashaka. Hakuna adui mkubwa anayeshambulia ufahamu wa mwanadamu leo kama hofu na mashaka. Na shetani anapambana kufanya kila analoliweza ili kuhakikisha kwamba mwanadamu anakuwa na hofu na mashaka baina ya mwanadamu mwenzie, lakini mwanadamu anakuwa na hofu na mashaka na Mungu. Kwa sababu anajua akiutawala moyo wako akakuingizia hofu, tayari atapata nafasi ya kukulula, atapata nafasi ya kuingiza mambo yake, kwa sababu tayari utakuwa uko mbali na Mungu. Hofu na mashaka. Sasa ukitaka kujua kwamba wewe una hofu na mashaka, na ukitaka kujua kwamba wengi tunaweza tukawa tunaumwa ugonjwa huu anxiety na mengine mengi, naweza nikazungumza hapo kasema, mchungaji, mimi sina hofu na mashaka. Labda nianze kwa kusema hivi, kama uliwahi kuwa unatembea njiani huko barabarani, halafu ukasikia tu mtu hata amepiga honi ya pikipiki ama honi ya gari, ukashituka ukatamani hata kukimbia uruke kwenye mtaro, unaumwa. Hello? Umekaa tu huko umetulia hapo, umekaa, lakini unashangaa jasho linakutoka, jasho jembamba linatoka bila sababu ya msingi, na hakuna joto, au wakati mwingine hamna joto linalopitiliza, bado pia na wewe unaumwa. Lakini pia wengine wanaenda mbali zaidi, wanafika hatua hata ya kukosa usingizi. Hofu na mashaka. Sasa mambo yafuatayo huwa yanatokea ama ni dalili zinazopelekea mtu kuwa na hofu. Ukiwa na dalili hizi utagundua moja kwa moja nina tatizo hili la anxiety ama hofu ama mashaka. Najaribu kuliweka kwa lugha nyepesi ambayo tutaweza kulielewa. Kwanza, unaweza ukawa unapata maumivu ya kifua bila sababu tu ya msingi, lakini unasikia kama kifua chako kinauma, lakini unakuwa tu ni mtu una wasiwasi wasiwasi hivi, ujiamini. Lakini jambo jingine pia, unatokwa na jasho bila sababu ya msingi tu, unashangaa jasho linakutoka. Lakini jambo jingine, wakati fulani unahisi kizunguzungu, Lakini jambo jingine, muda fulani kwa wengine anapata maumivu ya tumbo. Hello? Maumivu ya tumbo hii wengi mara nyingi nawakuta wakina mama wao wanaenda mbali zaidi, hata akisikia habari ya msiba kwa wakati lazima atafute kwamba mahali pa maliwato pako wapi. Hofu na mashaka. Jambo nyingine, sababu nyingine ama namna nyingine ya kuhisi kwamba uko kwenye changamoto hii, unaweza ukawa unapata ganzi kupitiliza, unahisi kama vile vidole ama sehemu za miguu zinachoma choma, unapata ganzi. Na wakati mwingine wengine wanaenda mbali zaidi, wanapata maumivu ya kichwa. Sasa nimeanzia hapo ili tuelewe kwamba tuko upande gani na tuelewe kwamba tunatakiwa kuelekea wapi. Maana nisema hivi kwamba maisha ni magumu, ni kweli, mambo ni mengi kwenye ulimwengu wa leo, lakini Yesu anaishi. Pambana unavyopambana, shughulika unavyoshughulika, lakini hakikisha unaelewa kwamba Yesu yuko hai. Na kama Yesu yuko hai, mimi ni nani nijitwike mzigo wa mawazo ambayo siwezi kushughulika nayo? Niseme hivi, unajua kwenye maisha yetu haya yako mambo ambayo hata ungepambana vipi yako nje ya uwezo wako, yako nje ya uwezo wangu. Usishughulike na mambo ambayo yamepita uwezo wako kama mwanadamu. Yakiishia hapo, Mungu anasema wewe yabebe hiyo mizigo yako, fanya nini? Niletee. Mwambie Yesu, hili siliwezi. Ukiwa mtu ambaye kila kitu, yani ukifika hatua ambayo unatamani ufanye sehemu ya Mungu, hutaweza. Limeshindikana, limeshindikana, liache lilivyo, limimine kwa Bwana. Mwambie Yesu, ili mimi naliweka kwako. Wakati fulani ninapenda fungu hili. Hem, tufungue Mathayo 10 na ule mstari wa 28. Nisome fungu hili alafu tuendelee. Mathayo 10:28. Fungu hili linasema, msiogope wauao nini? Wasioweza kuiua roho, si ndio? Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na nini? Na roho pia. Wapendwa katika Bwana, ninaamini kwamba hakuna mtu ambaye hajawahi kupitia kipindi hiki cha hofu na mashaka. Ninaamini hakuna mtu ambaye amewahi kukosa wasiwasi, kwa sababu sote tu wanadamu tulioumbwa na tuna miili ya nyama. Kwa hiyo kwa nyakati tofauti tofauti huenda mtu fulani amewahi kupata hofu au kuwa na mashaka. Na wengine wakati mwingine unaweza tu kuwa hofu na mashaka na bosi wako, una hofu na mashaka na mwenzi wako, una hofu na mashaka na mchumba wako, una hofu na mashaka na mume wako. Na sababu hiyo wengi wetu tumejikuta katika sehemu hatari. Adui huyu hofu anayetumiwa na shetani kuhakikisha kwamba maisha ya watakatifu wa Mungu yanasongwa na mambo mengi na kuwatia hofu na wasiwasi, ili apate nafasi ya kujipenyeza taratibu, lakini kwa hakika ahakikishe kwamba mimi na wewe tunafikia hatua ambazo si Mungu anapotamani tuweze kufika. Sasa niseme hili lifuatalo. Kama unatamani kufikia vilele vya mafanikio tunapoanza mwaka mwingine mpya, halo, kama unatamani kufikia vilele vya mafanikio, shinda hofu na mashaka. Wako watu wanatawaliwa na mashaka, haamini watoto wake, haamini mke wake, haamini mume wake. Kama ana duka ama ana ofisi fulani, watoto wakiingia au mke akiingia, wasikie mmekuja mnaniibia, mnaniibia, wakiingia wataiba. Kama ni mke anasubiri tu mume akirudi nyumbani, anawinda simu ya mume, hofu na mashaka, anang'ang'ana, anawinda. Na wengine tumekuwa hata na shingo ndefu kwa sababu ya kuchungulia simu za watu. Upo kwenye kakona fulani unasubiri, akienda bafuni tu wewe unawinda simu, unawinda ujue nani amemtumia message. Sasa let me tell you, utajisababishia sababu ya kupata magonjwa na pressure zisizokuwa za msingi. Vitu vingine viache kama jinsi vilivyo. The moment unakimbizana kushika simu ya mume wako, Ujue ni nani alituma message, kwa sababu unatawaliwa na hofu na mashaka. Ndio muda huo inaingia message ya yule mtu ambaye anamsumbuaga. Na si kwamba hata yuko interested naye. Hajasema tu kwa sababu hataki kukufanya uwe na hiyo hofu na mashaka na kadhalika. Lakini ameamua tu kumpuuzia na anamuona mjinga kama mjinga wengine. Tena inawezekana ukawa pia unamfahamu. The moment unashika simu kwa ajili ya kutafuta makosa, shetani naye anamwambia yule mtu tuma message. Ukishika tu unasikia message na unajua jana kwa kweli ulivyokuwa umetokelezea nilikuelewa sana. Wewe unaruka nalo hewani. Kama amemuelewa tayari. Hofu na mashaka. Hujaanzisha ugomvi. Ugomvi umeanzia hapo. Kwa jiepushe na vitu ambavyo si vya lazima kuvifanya ili kushinda hofu na mashaka. Ukiamua kushika simu kama ni ya mume wako au ni ya mke wako, shika for good. Yaani ishike kwa mambo mazuri. Hello? Umeishiwa bando, amua kuomba simu kama kuna vitu vya msingi angalia. Na even though hii ni simu ya mkononi. Huna kesho uking'ang'ana na simu ya mtu. Akienda kukushtaki pia anakushinda kesi kama mume au mke. Kwani inasajiliwa ni ida ya nani? Si ya muhusika mwenye simu? Ndio maana inaitwa simu ya mkononi, mmiliki ni yeye. Sasa hilo ni somo ambalo kwa wakati mwingine tukipata somo nitalizungumzia, sitaki kwenda huko. Lakini nilikuwa nataka kuzungumzia hapo. Lakini wengine tumepata shida zaidi kwa sababu ya hofu na mashaka. Unasikia baba anakwambia au mama fulani anasema, mara nyingi inakumba wanaume. Pastor alizungumza hapa jana, huyu mwanamke ataniua, ana hofu na mke wake. Ana hofu kwamba mke wake akijua mafanikio alionayo atamuua. Mtu umeishi naye over 10 years, 20 years, kwa nini akuue leo? Na wengi wetu wamepoteza mali nyingi. Pastor ameisema hapa jana na ikazia leo. Watu wengi wamepoteza mali nyingi kwenye mataasisi ya fedha, wamepoteza mali nyingi, maviwanja mengi, majumba mengi kwa sababu ya hofu na mashaka. Uko na fedha kwenye account benki fulani, mke wako hajui, watoto wako hawajui, hakuna ndugu yako anajua, hakuna mzazi anajua. Yes, kama basi hutaki kuambia kiwango, waambie tu hata wajue kwamba una fedha account fulani na benki fulani. Niwaulize swali, kuna mtu anafanya benki hapa? Kuna mtu anafanya kazi, ni mfanyakazi wa benki hapa au amesoma uhasibu? Yuko hapa? Hayupo. Angekuwepo ningemuuliza hili swali. Hivi ulishawahi kusikia benki imekupigia simu ikwambie kuna mjomba wako alikufa hapa, alikuandika wewe ndiye mrithi, kuna hela ziko huku benki? Uliwahi kusikia? Uliwahi kusikia Voda wanapiga simu wanakuambia hello, kuna ndugu yako alikuwa na hela kwa na akaunti kwenye M-Pesa iko huku milioni 5? Umekufa, habari imeisha. Sasa kwenye hiki kipengele nataka nizungumzie mambo yafuatayo. Kama familia, na lenyewe limekuja tu, alikuwa kwenye mada lakini ngoja tu basi nilizungumze. Kama familia, hakikisheni mna akaunti zinazoeleweka. Baba anafanya kazi, akaunti ambayo inapitisha mshahara wake ni NMB, acha ijulikane kwamba baba ana akaunti NMB. Mama anafanya kazi, akaunti inayopitia mshahara wake ni CRDB, acha ijulikane ni CRDB. Ili basi muwe na mipango ya familia iende, mnaweza mkasema yafuatayo kwamba sasa mama, tufungue akaunti ya pamoja ya familia, akaunti ya savings ambayo wewe utachukua kwenye mshahara wako kidogo, mimi nitachukua kwenye mshahara wangu kidogo, ninaweka hapo. Kwa kesho na kesho kutwa mama amepata shida au baba amepata shida, mama anajua akaunti ya baba ni NMB, lakini tuna akaunti ya familia mahali fulani. Mama anajua akaunti ya baba ni hii, na mama anajua na baba anajua akaunti ya mama ni hii. Kesho na kesho kutwa haupo, watu wanajua mahali pa kukimbilia, wasaidie familia yako. Sasa wewe Tigo una hela, M-Pesa una hela, Airtel Money una hela, HaloPesa una hela, wapi una hela, naogopa kuuawa. Utakufa na pressure, hofu na mashaka. Sasa fanya mambo yafuatayo. Fanya mambo yafuatayo ili kushinda hofu na mashaka. Jambo la kwanza la kuzingatia ni hili: fahamu chanzo cha tatizo. Fahamu chanzo cha tatizo husika. Nini kinachonifanya niwe na hofu na mashaka? Nini kinachonifanya niwe na wasiwasi?
Nini kinachonifanya niwe na nijisikie hatia moyoni? Watu fulani wengine wanaenda mbali zaidi, wanafikia hatua hata wanajinyonga. Halo, unakuta mtu anajinyonga. Binti fulani anaamua tu, anasema mimi kwa kweli nimeamua kujinyonga. Kwa nini? Yaani kwa kweli bila huyu mimi siwezi kuishi. Wewe ni mzima kweli? Yaani wewe unaamua kufa kwa ajili ya mtoto wa mtu? Hii dunia iliyojaa watu, hata hajawahi kuja kwenu, hawamjui, hakuna anayemjua, hakulishi, haja kusomesha, eti kwa sababu tu ana kidevu kizuri amechonga ndevu kama ya mchungaji hapo. Ukiwa unasema yani bila yeye siwezi, hamna hatia hizo. Mahali fulani kaitwa mtu fulani amejifungia, yuko huko ndani, anasema sasa mimi nataka nijiue, nimeamua, ameshakaa yuko hapo. Kaambia wewe unajua ukikuta mtu anataka kufa usimwambie usife, usijiue. Nivyo kaane tu ana kwa ana, nikamwambia sasa sikiza, unataka dawa ya aina gani? Mimi nazijua nyingi ambazo zitakuondoa haraka. Sasa hey, mchungaji tena. Nikamwambia hey, sasa kwa nini si unataka uondoke? Si usipate shida wewe. Akasema kwa kweli kufa hamna. Nikamwambia sasa tunaanzia hapo kwenye hamna. Tukapeana shule, maisha mengine yakaendelea. Acha vitu ambavyo vinaweza kukutambua tatizo. Kama tatizo ni mtu fulani ambaye anakupa tatizo, jitengenezee mazingira ya kulishughulikia. Na vijana wengi nimelizungumza kwa sababu vijana wengi tuko kwenye hii sehemu hii. Tumeumizwa mara nyingi kama vijana, tuna changamoto hizo, kwa hiyo tunaishi na mahofu na wasiwasi na mashaka mengi. Na hii imepelekea hata leo watu wanaingia kwenye ndoa kama vijana, yupo kidogo kwenye ndoa, lakini yani yupo kama anaenda kama haendi. Maana alishaambiwa kaa chonjo, wanaume si watu wazuri. Na kijana naye ameshaambiwa kaa chonjo, wanawake hawaaminiki. Kwa hiyo hapo ndani wako mguu nje mguu ndani, akisikia ajua tu hayupo, ndoa imeisha. Hofu na mashaka. Kwa hiyo fahamu chanzo cha tatizo. Kwa vijana nimekazia hapo. Hujaingia kwenye ndoa, tatizo ni huyo mtu, unamwambia twende njia hii, apiti njia hiyo unayotaka muende ili mfike, ambayo ndiyo njia salama ya taratibu na kanuni za Mungu. Acha hilo gari sio lako, shuka, subiri, utapanda jingine. Kwa wakati wake Bwana atakuletea mtu sahihi. Wewe unang'ang'ana mwaka mzima, wewe ndio paka umpigie, unapiga simu akwambia nini, niko busy, akimi niko nini, tuko busy mchungaji hata jamani. Bahati nzuri sasa hili nalo limekuja, ila basi tu limekuja hivyo. Ila najua sio yeye. Mchungaji jamani, Karani mbona haonekani? Karani yuko anaomboleza. Yupo. Piga simu Karani jamani, Elia sijui amemfanya nini. Sasa hiyo nayo imekuja tu hivyo. Makarani oe. Kwa hiyo hakikisha unajua tatizo na unalishughulikia. Lakini jambo jingine, zungumza na mtu unayemwamini. Zungumza na mtu unayemwamini. Kama unahisi una tatizo moyoni mwako, usilitunze. Zungumza na mtu unayemwamini. Mume wako, mke wako, kwa wanandoa, hao ni watu wa muhimu sana. Mume wako, mke wako. Kama mume wako ni rafiki yako, kama mke wako ni rafiki yako, anapokuwa na tatizo hawezi kushindwa kukwambia. Kwa hiyo zungumza na mume wako au mke wako au mtu yeyote unayemwamini. Zungumza na mchungaji wako. Sisi tupo kwa ajili ya wakati fulani usipate shida huko, umekosa mahali pa kusemea, Mungu ameshakwambia njoo, njoo tulizungumze, tuombe na Bwana atafungua njia. Zungumza na mchungaji wako kama unaona njia zote zimeshindikana. Lakini pia hapa kwenye kuzungumza na mtu unayemwamini, hakikisha ni mtu unayemwamini kweli kweli. Maana huku ulimwengu tunaoishi leo ndio chanzo cha matatizo. Anakuja mtu kukueleza matatizo anayepitia akiamini kwamba wewe ni rafiki yake. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuyatangaza kanisa zima. Wewe ndio unakuwa wa kwanza kuyatangaza huko kwenye jamii nzima. Unashangaa unakuja kanisani unaangalia watu, mbona wananiangalia vitakuwa nimependeza? Kiatu au kiatu changu unabadilisha na muondoko. Kwa.
Kumbe watu walishapewa mchongo kwamba juzi ulidundwa. Wao wanakuangalia sana, wanataka kuona kwenye mashavu umevimba ama la. Kwa hiyo hakikisha mtu unayemwambia ni kweli unamwamini kweli kweli. Lakini jambo jingine ninalotamani kulizungumzia hapo katika njia hizi za kushinda hofu na mashaka ama misongo ya mawazo, jambo jingine ni hili: kuwa mtu, jaza moyo wako na neno la Mungu. Jaza neno lako na moyo na neno moyo wako na neno la Mungu. Kuwa msomaji wa maandiko, kuwa msomaji wa Biblia. Wengi wetu leo si wasomaji wa neno la Mungu. Hii Biblia inashikwa mara moja kwa wiki. Ikifika Jumamosi asubuhi ndio inakamatwa, inapigwa na vumbi. Na kama ingekuwa naweza kuongea ingeshaongea, nimechoka, unaniumiza. Maana kila siku unanipiga. Soma neno la Mungu kweli kweli. Hamna vitu ambavyo humu ndani hamna. Vyote, yani yote unaona wanasayansi leo wanafanya, yote yako hapa ndani. Vyote vimeanzia hapa. Kwa hiyo soma neno la Mungu kweli kweli. Hakikisha una urafiki na neno la Mungu, kwa sababu ni katika maombi, ni katika neno la Mungu ndipo tunapopata nafasi ya kuzungumza na Mungu. Hofu na mashaka. Lakini njia nyingine ya kushinda hofu na mashaka ni hii: kuwa mtu wa maombi kweli kweli. Hello? Kuwa mtu wa maombi kweli kweli. Wakati unasoma neno la Mungu, hakikisha unakuwa mwana maombi kweli kweli. Hii nayo ni kesi nyingine. Hata maombi nayo ni tatizo. Wakati fulani hatusomi lesoni, wakati fulani hatusomi makesha, tukifika hapo nyumbani ni kulala tu. Yaani hatuna utofauti na maisha ya ndege ama kuku. Wapenda, niwaambie hivi, familia yoyote inayotawaliwa na ibada, familia yoyote inayotawaliwa na maombi, kwa vyovyote vile, hata kama magomvi na mafarakano yatakuwepo, ila si kwa wingi. Hello? Kama Mungu anatawala na kama familia inafanya ibada hivi, kama mnafanya ibada, saa ngapi mnaanza kugombana? Yes, mtapishana, lakini haitachukua muda, mtarudi tu kwenye mstari, kwa sababu anayewaongoza ni Mungu, si utashi wenu wenyewe kama wanadamu. Kwa hiyo hakikisha unafanya maombi kweli kweli. Njia za kushinda hofu na mashaka. Lakini jambo jingine ni hili: jihusishe na watu wema. Jihusishe na watu wema. Marafiki ulio nao ni wache Mungu kweli kweli. Marafiki ulio nao wanakuelekeza katika kutenda mema. Vijana, tuulizane hili swali. Wewe uko kwenye ndoa, marafiki wote ulio nao wameachika, wote. Wote hawana ndoa, wote. Una marafiki karibu 10, wote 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 wameachika wote. Kwa nini na wewe usiachike? Kwa sababu utakachokaa hapo ataanza tu kuambia, unajua wanaume, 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 na wewe unajaa kichwa. Unajua wanawake, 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 unajaa kichwa. Ukirudi nyumbani unachukua mtindo wa maisha yao unayahamishia kwenye ndoa yako, unavunja ndoa. Unajiongezea msongo na matatizo. Ni kijana, yes, marafiki wote ulionao hawana mafanikio, hawaeleweki. Be selective. Hello? Be selective. Chagua aina ya marafiki watakao kupa changamoto za maisha. Rafiki atakaye kupa changamoto ya ukuaji wa kiroho. Rafiki atakaye kusaidia upige hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Wewe una marafiki wote, wewe tu kidogo ndo una kauchumi kazuri. Wewe. Wengine wote wanakuambia Mungu atafanya, bado unasubiri, unasubiri mpaka lini? Unakuwa kama wale jamaa wanakaga pale wakishapiga mambo yao yale wanasikia wewe mwanangu hiyo ndege mwanangu. One day yes. Aishaga panda ndege, yani one day yes. Akimaliza mambo yake mwanangu one day yes, nitakwea pipa wapi? Be selective. Chagua watu wema. Watu watakao kupa changamoto za maendeleo. Watu watakao kupa changamoto ya ukuaji wa kiroho. Watu watakao kufanya utoke hatua moja kwenda sehemu nyingine. Na mara nyingi watu wengi tumekwama kwenye mafanikio kwa sababu tuna marafiki wasiofaa. Kwa sababu tuna watu wasiofaa kwenye maisha yetu.
Una namba kwenye simu yako, una namba, una watu 500, watu 600. Kati ya wote hamna hata mmoja ambaye unaweza kumwambia hello, hey, nisaidie 2000 hapo, akafanya jambo tofauti na wazazi. Ifike hatua chagua kuwa na marafiki ambao wanakupa chachu ya mafanikio. Ukikaa na rafiki yako anakupa connection, unasikia hivi, unajua ukifanya jambo hili, ukiwa na fedha hii, hey, kabisa hawa wanasaidia kupiga hatua. Rafiki yako sasa twende kanisani, twende wapi? Sasa vijana, wewe una rafiki anaona twende bado dakika 10. Hizo zinatosha sana. Kwa hilo nimemaliza swala la kujihusisha na watu wema. Jambo lingine ni hili: endelea kuendelea watu wema, saidia watu. Ili kushinda hofu na mashaka, saidia watu. Nawapenda sana walimu wa watoto. Mimi ni mkali kidogo, lakini nawapenda watoto. Watu unaweza ukanipa namba yako tuzungumze. Toa wewe kama basi tukutane mambo ya watu. Kinyume chake cha kuenenda kinyume na mambo haya ni kupata hiyo tunayosema hofu na mashaka, na wengine wamepata matatizo ya wapendwa, maisha tunaishi furahi. Hello, furahi kadri unavyoweza, acha nyonge nyonge. Yesu anakuja, simameni tuombe. Ndio nimemaliza hivi. Baba yetu mwema, tunakushukuru kwa wakati huu. Ni kweli kwamba kwa nyakati nyingi tumekuwa na hofu na mashaka baina ya sisi kwa sisi, tumekuwa na hofu na mashaka na wake zetu, tumekuwa na hofu na mashaka na waume zetu, tumekuwa na hofu na mashaka na watoto wetu, tumekuwa na hofu na mashaka kujaribu hata kutamani kupiga hatua za kimaisha, maana tumetawaliwa na hofu na mashaka. Tusaidie leo sasa, Mungu wa mbinguni, badala tuwe na hofu na mashaka, Roho yako Mtakatifu atawale mioyo yetu ili tuwe na amani. Gusa kila mtu hapa ambaye anapitia wakati fulani mgumu unaomfanya na msongo mkubwa wa mawazo. Gusa kila mtu anapitia hali ngumu ya afya inayomfanya awe na changamoto kubwa ya mawazo. Gusa kila mtu Baba ambaye yuko katika viwanja hivi na mikutano hii, ambaye hata amechoka na kujikatia tamaa na ametawaliwa na hofu na mashaka. Badilisha mioyo yetu na nia zetu Bwana, zikuangalie na kukutizama wewe, ili tukajazwe nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Ni tumaini letu la dhati ya kwamba tangu mianzo na hata miisho ya makambi haya sote tutabarikiwa na tutaishi maisha ya furaha na amani tukikusubiri ujapo mara ya pili, Baba wa mbinguni. Asante kwa ajili ya vipindi vinavyoendelea na vipindi ambavyo vimepita. Tunaomba wewe pekee endelea kujiinua katika viwanja hivi. Tunaomba tukiamini na kushukuru katika jina la Bwana na Mwokozi wetu mpendwa Yesu Kristo. Amina. Kwaya. Chap chap Sakina.